Ya Nakuru.
Viongozi wanawake mapema hii leo walitoa kauli ama kwa kauli moja kuunga mkono ripoti ya mwafaka wa kitaifa yani BBI. Viongozi hao sasa wanaitaka serikali kuhusisha wanawake katika majadiliano ya ripoti hiyo, hasa wale ambao walioko sehemu za mashinani katika kuhakikisha sauti ya mwanamke uongozini. Wanasema kuwa jopokazi litakaloundwa kwa ajili ya kutekeleza ripoti hiyo liwahusishe uwakilishi wa wanawake kwa waume nusu bin nusu. Martha Karua, Raphael Tuju, Esther Passaris, Margret Kobia na Safina Tsungu ni baadhi tu ya viongozi ambao walihudhuria mkutano huo.
The BBI report is good, and there's one thing I like about it. It is inviting us to a conversation, and a conversation we must have. I do not agree that we need constitutional review now, but we need so many changes, policy changes and changes of the way we do things and the way we behave.
Kenyan women want a gender equal country where men and women have equal opportunities economically, socially, politically, and culturally to grow to their full potential and contribute to this country.
Because you are emotionally involved, you are the wearer of the shoes, please do bring in more men to champion your issues. Because you can be emotional, because it hurts you. But we need more men to be part and parcel of championing this cause. And I just want...
Serikali imo mbioni kuongeza urefu wa nyaya unganishi za mtandao wa fiber kutoka kilomita 9,000 hadi 50,000. Afisa mkuu mtendaji wa mamlaka ya habari, mawasiliano, teknolojia ICTA, Daktari Catherine Getao amesema madhumuni ni kuwaunganisha Wakenya kiteknolojia kwa kuwasiliana kwa mawasiliano bila kujali maeneo wanaotoka. Amesema madhumuni ya mamlaka anayoongoza ni kuhakikisha kuwa Kenya inafikia maoni ama maono yale ya mwaka 2030.
There are other technologies which will come to sit alongside that fiber to make sure that every Kenyan, regardless of whether you're in Wajir or you're in Taita Taveta or you're in Busia or you're in Mombasa or wherever you are, you have exactly the same experience. Yeah, you don't have to think, oh dear, where am I now? This is a place where I have to climb a tree in order to get connected. Yet when you're in Nairobi, you can video stream comfortably. That's not what we want. We want people not even to be aware where they are, because this is the root of digital transformation. It is that every Kenyan is having a quality experience.